Hivi sasa kwa nini nimekuja? Ni kutatua, kuleta ufumbuzi wa changamoto ya meli ambazo imekabili sio tu Mtwara, lakini vile bandari zingine za Tanzania kama Dar es Salaam, Tanga na sehemu zingine, lakini pia katika eneo jingine la kanda hii ya pwani yetu ya Southern African countries. Kwa hiyo tatizo hili lengo letu ni kwamba kutatua kabisa tatizo la meli. Kwa hiyo kwa kuthibitisha kwamba tumeamua na tunaweza kutatua changamoto hii, hasa baada ya kupata ile barua kutoka kwenye management ya bandari ya Mtwara kwamba changamoto zipo hizi, basi tukaamua kufanya moja kwa moja kwamba badala ya kuja, pamoja nilishindwa kwamba kuja kipindi kile mkutano uliopita, lakini sasa nimekuja, lakini na meli tayari imeshafika, iko bandarini, na sasa hivi hapa kuna client wawili ambao tayari mkataba umeshasainiwa, wanataka kupeleka commodities zao Komoro na Madagascar mara moja kwa mwezi kwa mkataba miaka 2. Hiyo tumemaliza.
Tani ngapi meli yako?
Ile ni tani 12,000, lakini wao wanasema wana mizigo ya tani 10,000 10,000. Hiyo moja. Lakini pia kuna wengine ambao wamefanya application ya meli iko kwenye process, lakini hivi karibuni tunaweka mkataba nao. Lakini vile kuna meli mbili zinakuja, moja ya tani 3,000 na nyingine ya tani 4,500 ambayo itatoa huduma kutoka Mtwara kwenda Zanzibar, kutoka Mtwara kwenda Moheni huko Komoro, kwenda Moroni na Anjuani na sehemu nyingine ambayo itahitajika hizo meli mbili. Lakini vile vile kuna meli ambayo ni multi-purpose ya tani 11,000 inakuja tarehe 15 mwezi wa 11 inakuja. Lakini vile vile kuna mkataba ambao tumeufanya wa kupeleka makaa mawe Hamburg Ujerumani ambayo inatokea Mtwara tani 25,000 kwa miezi 8. Lakini vile vile tunakaribisha wale wote ambao wanahitaji meli kusafisha korosho kwenda huko Vietnam, India, nimesikia hapa. Tuko tayari.
Lakini kipekee kabisa nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Ahmed Abbas ambaye aliona inapendeza kuhakikisha kuwa naona kamati na kuniteua mimi kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo kutafuta meli. Lakini kipekee kabisa niwapongeze kampuni Hydro Marine ikiongozwa na ndugu yetu Ignas Milanzi. Asante sana.
Asante.
Na kama ambavyo mmemsikia tulimwalika kwenye vikao vyetu, na nimpongeze sana ndugu yangu Norbert Kalembo engineer, kama meneja bandari ya Mtwara kwa kazi kubwa anayoifanya. Kazi ambayo imesababisha mpaka watu Hydro Marine wamefika, na kama ambavyo mmesikia wamefika kwa vitendo, meli imefika tayari, iko bandarini na ina uwezo wa kusafirisha mizigo kutoka Mtwara kwenda Komoro na maeneo mengine. Lakini kwa maelezo yake na kwa jinsi alivyojieleza, kuna meli kadhaa ambazo zinakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinatoa huduma kati ya bandari ya Mtwara na maeneo mengine duniani, kwenda Komoro, kwenda Dar es Salaam, kwenda Zanzibar, kwenda Europe na kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote wa Mtwara wahakikishe na wanawasiliana na mamlaka bandari, wanakuja pale bandarini Mtwara, wanakutana na kampuni Hydro Marine ambao ni chini ya Ignas Milanzi, waingie mikataba ya usafirishaji wa mazao ya korosho kutoka Mtwara kwenda maeneo mengine.